Wakorintho wa kwanza 6:16. Asante sana baba mchungaji. Wakorintho wa kwanza 6:16. Ngoja nisome. Wakorintho wa kwanza 6:16. Biblia inasema, au hamjui ya kuwa yeye aliyeungwa na kahaba ni mwili mmoja naye? Maana asema wale wawili watakuwa mwili mmoja. Haleluya. Sasa nini kinamuunganisha mtu na huyo? Ni damu. Kwa sababu katika kila uzinzi kuna mwingiliano wa damu. Kwa hiyo kwa kuwa tunafundisha ili baadaye tuweze kuingia kwenye maombi na mtu ajue anasimama wapi. Unapotaka kupiga hatua fulani kwenye maisha, tunahitaji kufanya contract mpya, kufanya agano jipya. Na ili uweze kusaini mikataba mpya, lazima uvunje mikataba ya zamani. Kwa hiyo ni muhimu pia mtu kujua kwamba ameunganishwa na nani, ni nani ana control nafsi yake. Na kitu chochote, mkataba wowote unapoingia mkataba na mtu, ule mkataba unaondoa uhuru wako wa maisha. Bwana apewe sifa. Israeli walipoingia mkataba na Mungu, uhuru wao wa kuishi uliondoka. Kwa hiyo waliishi kwa kuongozwa na ile miongozo waliopatana na Mungu. Na aliyetoka nje ile miongozo alijikuta kwamba anaadhibiwa. Kwa hiyo walijifunga nafsi zao, walijifunga maisha yao na uhuru wao kwa maagano walioingia na Mungu wao. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa kadhalika, na unapokuwa kwenye mkataba na madhabahu ya waganga wa kienyeji, ama na madhabahu za kiukoo, ama na mtu yoyote kwa sababu ya agano la uzinzi, kwa vyovyote yule mtu anakuwa na nguvu ya kucontrol nafsi yako. Kwa uwezo wako wa kuamua unaweza kuwa limited, unaweza kuwa na mipaka kulingana na aina ya watu uliounganishwa nao. Hii inaweza kuwa na mipaka kiroho au kimwili. Bwana apewe sifa. Biblia inaposema azinie na mwanamke hana akili kabisa kwa kuwa afanya jambo la kuiangamiza nafsi yake, si kwamba akili zinatoweka, lakini akili zake zinakuwa zimeelekea sehemu moja na zinakuwa hazina uwezo wa kufunction kwa kiwango ambacho Mungu amempa. Hallelujah. Kwa unajua kabisa kwa akili zako unajua hapa pana shida moja mbili tatu, lakini utapita hapo kwenye hiyo shida pamoja na kwamba unajua. Kwa nini? Kwa sababu nafsi yako imefungwa, imefungamanishwa na mtu ambaye hutaki kumkwaza, japokuwa unajua katika kumpendeza inakugharimu vitu fulani, inakugharimu uchumi wako, inakugharimu afya yako, inakugharimu muda wako wa kulala, inakugharimu mambo fulani fulani. Akili yako inajua kabisa kwamba nitaamka nikiwa nimechoka, lakini siwezi kumwacha huyu mtu bila kuwasiliana naye, ananichatisha mpaka saa 6 za usiku. Akili yako inajua kabisa kwamba hapa mtaji utakufa, lakini utatoa huo mtaji utampa. Akili ipo lakini imefungwa. Bwana apewe sifa. Kwa nini? Kwa sababu kuna agano, kuna mapatano na geukaja ya mapatano, na hayo mapatano sio ya kawaida, yameambatana na damu.
Hope Livingstone.